Bwana, tukimzungumzia Joan mtoto wa Martha Mwaipaja, bila shaka jina hili linakuwa sio geni masikioni mwako. Tumekuwa tukizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Joan, lakini pia kuhusiana na mama yake, na kuna kipindi ambacho mama yake ambaye ni Martha Mwaipaja alipitia kutokuelewana fulani hivi na msanii mwenzake wa nyimbo za Injili Upendo Nkone, na katika bifu hilo ama mgogoro huo Joan naye pia aliweza kuingilia. Sasa Joan amekuja kwa mara nyingine tena na kuzungumza, na alikuwa live akizungumza, akazungumza maneno mengi sana ambayo watu pia wamekaa na kutafakari. Joan alikuwa akizungumzia kuhusiana na watu ambao wanaendelea kumsakama mama yake, watu ambao wanaendelea kumzungumzia mama yake ama kujiweka karibu na mama yake, na kusema kwamba yeye kwa upande wa mama yake, mama yake hahitaji marafiki wala hahitaji kuwa karibu. Na katika maneno ambayo nanukuu alichokizungumza Joan, alisema kwamba mmefeli maisha, hamna huduma za maana, kaeni mbali na mama yangu. Kauli hizi zikazua mjadala mkubwa sana, na kuna baadhi ya wadau wakasema kwamba kuna muda labda wanashindwa kuamini kabisa kama hekima anayoifundisha Martha Mwaipaja kwa watu kupitia nyimbo zake ameshindwa kuipenyeza hata kidogo kwa binti yake. Haya ni maoni ambayo ameweza kuyazungumza mdau mmoja, na akasema hivi ni matusi gani hayo anayozungumzia ambayo sisi hatuyaoni, au kuna mitandao ya kijamii mingine zaidi ya hii tunayoitumia? Imagine anayeongea haya na mama yake yuko pembeni hapo. Kuna sehemu kwenye hii live kasema unajifanya unamtumikia Mungu na ameshindwa kukupa hata usafiri, ni Mungu gani sasa unayemtumikia? Yaani mpaka nikabaki mdomo wazi, na kwa bahati mbaya nilikuwa sijaanza kurekodi. Yaani nilidhani haya mambo yaliishia kwa mkuu wa mkoa, kumbe kwa wenzetu wala. Hivyo ndivyo ambavyo mdau huyu ameweza kuzungumza baada ya Joan kuingia live na kuzungumza mengi kiasi kwamba watu wakazungumza pia, ametoa baadhi ya lugha chafu kuweza kufikisha ujumbe kwa watu ambao huenda pia wanaendeleza migogoro na mama yake huyu ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili. Maoni yako pia ni yapi kwa kile ambacho anakifanya Joan mitandaoni kama mtoto wa msanii wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja? Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo, lakini kubwa zaidi subscribe tu channel yetu, like na kushare. Mimi hapa ni Sami Baby, bado tuko hapo kujuza stories za ndani na nje ya Tanzania. E bwana, tukimzungumzia Joan mtoto wa Martha Mwaipaja, bila shaka jina hili linakuwa sio geni masikioni mwako. Tumekuwa tukizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Joan, lakini pia kuhusiana na mama yake, na kuna kipindi ambacho mama yake ambaye ni Martha Mwaipaja alipitia kutokuelewana fulani hivi na msanii mwenzake wa nyimbo za Injili Upendo Nkone, na katika bifu hilo ama mgogoro huo Joan naye pia aliweza kuingilia. Sasa Joan amekuja kwa mara nyingine tena na kuzungumza, na alikuwa live akizungumza, akazungumza maneno mengi sana ambayo watu pia wamekaa na kutafakari. Joan alikuwa akizungumzia kuhusiana na watu ambao wanaendelea kumsakama mama yake, watu ambao wanaendelea kumzungumzia mama yake ama kujiweka karibu na mama yake, na kusema kwamba yeye kwa upande wa mama yake, mama yake hahitaji marafiki wala hahitaji kuwa karibu. Na katika maneno ambayo nanukuu alichokizungumza Joan, alisema kwamba mmefeli maisha, hamna huduma za maana, kaeni mbali na mama yangu. Kauli hizi zikazua mjadala mkubwa sana, na kuna baadhi ya wadau wakasema kwamba kuna muda labda wanashindwa kuamini kabisa kama hekima anayoifundisha Martha Mwaipaja kwa watu kupitia nyimbo zake ameshindwa kuipenyeza hata kidogo kwa binti yake. Haya ni maoni ambayo ameweza kuyazungumza mdau mmoja, na akasema hivi ni matusi gani hayo anayozungumzia ambayo sisi hatuyaoni, au kuna mitandao ya kijamii mingine zaidi ya hii tunayoitumia? Imagine anayeongea haya na mama yake yuko pembeni hapo. Kuna sehemu kwenye hii live kasema unajifanya unamtumikia Mungu na ameshindwa kukupa hata usafiri, ni Mungu gani sasa unayemtumikia? Yaani mpaka nikabaki mdomo wazi, na kwa bahati mbaya nilikuwa sijaanza kurekodi. Yaani nilidhani haya mambo yaliishia kwa mkuu wa mkoa, kumbe kwa wenzetu wala. Hivyo ndivyo ambavyo mdau huyu ameweza kuzungumza baada ya Joan kuingia live na kuzungumza mengi kiasi kwamba watu wakazungumza pia, ametoa baadhi ya lugha chafu kuweza kufikisha ujumbe kwa watu ambao huenda pia wanaendeleza migogoro na mama yake huyu ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili. Maoni yako pia ni yapi kwa kile ambacho anakifanya Joan mitandaoni kama mtoto wa msanii wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja? Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo, lakini kubwa zaidi subscribe tu channel yetu, like na kushare. Mimi hapa ni Sami Baby, bado tuko hapo kujuza stories za ndani na nje ya Tanzania. E bwana, tukimzungumzia Joan mtoto wa Martha Mwaipaja, bila shaka jina hili linakuwa sio geni masikioni mwako. Tumekuwa tukizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Joan, lakini pia kuhusiana na mama yake, na kuna kipindi ambacho mama yake ambaye ni Martha Mwaipaja alipitia kutokuelewana fulani hivi na msanii mwenzake wa nyimbo za Injili Upendo Nkone, na katika bifu hilo ama mgogoro huo Joan naye pia aliweza kuingilia. Sasa Joan amekuja kwa mara nyingine tena na kuzungumza, na alikuwa live akizungumza, akazungumza maneno mengi sana ambayo watu pia wamekaa na kutafakari. Joan alikuwa akizungumzia kuhusiana na watu ambao wanaendelea kumsakama mama yake, watu ambao wanaendelea kumzungumzia mama yake ama kujiweka karibu na mama yake, na kusema kwamba yeye kwa upande wa mama yake, mama yake hahitaji marafiki wala hahitaji kuwa karibu. Na katika maneno ambayo nanukuu alichokizungumza.
Joan alisema kwamba mmefeli maisha, hamna huduma za maana, kaeni mbali na mama yangu. Kauli hizi zikazua mjadala mkubwa sana, na kuna baadhi ya wadau wakasema kwamba kuna muda labda wanashindwa kuamini kabisa kama hekima anayoifundisha Martha Mwaipaja kwa watu kupitia nyimbo zake ameshindwa kuipenyeza hata kidogo kwa binti yake. Haya ni maoni ambayo ameweza kuyazungumza mdau mmoja, na akasema hivi ni matusi gani hayo anayozungumzia ambayo sisi hatuyaoni, au kuna mitandao ya kijamii mingine zaidi ya hii tunayoitumia? Imagine anayeongea haya na mama yake yuko pembeni hapo. Kuna sehemu kwenye hii live kasema unajifanya unamtumikia Mungu na ameshindwa kukupa hata usafiri, ni Mungu gani sasa unayemtumikia? Yaani mpaka nikabaki mdomo wazi, na kwa bahati mbaya nilikuwa sijaanza kurekodi. Yaani nilidhani haya mambo yaliishia kwa mkuu wa mkoa, kumbe kwa wenzetu wala. Hivyo ndivyo ambavyo mdau huyu ameweza kuzungumza baada ya Joan kuingia live na kuzungumza mengi kiasi kwamba watu wakazungumza pia, ametoa baadhi ya lugha chafu kuweza kufikisha ujumbe kwa watu ambao huenda pia wanaendeleza migogoro na mama yake huyu ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili. Maoni yako pia ni yapi kwa kile ambacho anakifanya Joan mitandaoni kama mtoto wa msanii wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja? Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo, lakini kubwa zaidi subscribe tu channel yetu, like na kushare. Mimi hapa ni Sami Baby, bado tuko hapo kujuza stories za ndani na nje ya Tanzania.